Yote alizungumza akasema, alkhawfu anil jalil, alkhawfu anil jalil, ili takwa yako iwe imethubutu, takwa yako iwe sawasawa, uweze kumwogopa Mwenyezi Mungu, kaannaka tarahu, kana vile unamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Alkhawfu anil jalil, kwanza unatakiwa umuogope Mwenyezi Mungu ukiwa mbele za watu na hata ukiwa peke yako. Alkhawfu anil jalil, kukinaika kwako kutakufanya wewe umhofu Allah, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Kile ulichopewa wewe, kile alichokuruzuku wewe Allah subhanahu wa ta'ala, kinatosha sana wewe kurizika nacho. Wama min dabbatin fil ardh, hakuna kiumbe ambacho tunakijua sisi na tusichokijua sisi ambacho kinakanyaga ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, illa ala Allahi rizquha, isipokuwa kiumbe hicho kimepangiwa riziki yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha, asili yake Allah subhanahu wa ta'ala, kiumbe hicho anafahamu maisha yake katika ulimwengu huu na anafahamu kiumbe hicho kitarejea vipi kwake. Kwa hiyo Al-Imamu Ali aliposema alkhawfu anil jalil, kumwogopa Allah, nini maana ya kumwogopa Allah? Nini maana ya kumhofu Allah? Allah amekusudia nini? Au Mtume amekusudia nini? Alkhawfu anil jalil, miongoni mwa watu Mtume sallallahu alaihi wasallam au ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewataja katika hadithi al-Qudsi.